Bus operators and traders at the Machakos bus stop in Nairobi reported slow returns as the country heads to the polls on Thursday this week. While on a spot check at the usually busy upcountry bus terminus, KTN Business Today found out that most operators called for people to continue traveling as usual, adding that all was well with the country. During the eve of elections, some Kenyans travel upcountry to do their voting where they were registered voters, meaning that the various bus terminals get a more than unusual bump in business. This time, however, operators and small traders have decried sluggish business.
Watu wanaenda nyumbani, ukilinganisha na ile election ilikuwa sio kama saa hii. Ile election ilikuwa watu walienda sana. Ukiangalia hapa ilienda kama mwezi moja non stop, magari ikiwa inabisha bei kali. Na hapa tumeona ni siku mbili tatu ndio watu wanaanza kwenda. Kwanza linganisha kama hiyo siku ingine. Magari bei yake ni 900. Last time ukilinganisha saa hii ilikuwa inabeba na 15, zingine 2000 na zingine 17. Kwa hivyo saa hii watu waendi nyumbani sana.
Ningetaka kusema sahii kazi iko, watu wanaenda nyumbani sana, na tuseme nafanya na kanisako, tumebeba watu wengi sana, wengi wanaenda manyumbani, wengi wanaogopa, lakini nataka kuambia Wakenya wasiogope, hakuna noma.
Tunaomba hao watu yetu wasikizane, mambo ikuwe sawa, kama endelee mbele. Lakini hapa Country Bus tuko kabila ngapi? Kabila zote. Kikuyu wako hapa, Waluhya wako hapa, Jaluo iko hapa, Wakamba iko hapa, na wote tunafanya nao kazi pamoja. Huyo si ndio hao marimari, si ndio hao nauza marimari hao, ni watu wa nyumba. Kwa hivyo sasa hapa kwetu hatuna ile ukabila.
Mi naenda tu nyumbani kama kawaida tu. Mambo ya uchaguzi sidhani kama tunachaguana. Tunaenda tu nyumbani kutulia, mambo ishe, alafu turudi kwa makazi. Bei ni ile ile tu, hakuna mabadiliko.